Za asubuhi, mabibi na mabwana. Awali ya yote shukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa tumeweza kuamka asubuhi leo kwa hali ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Wazima, wagonjwa, tumekula, hatujala, ndivyo tumekuja. Kwa hilo tunashukuru sana. Vile vile niwashukuru nyinyi kwa kuja katika shughuli hii, kwa sababu haikuwa lazima kuja, lakini mmeamua kuja na mmefanya shughuli hii inaonekana kama ni shughuli nzuri kabisa. Hongereni sana, karibuni sana kwa hilo. Sasa nukta yangu muhimu ni kukabidhi, na hii ni taasisi. Kwa hiyo makabidhiano ya taasisi kitaratibu yanakwenda kwa maandishi. Kwa hiyo hili jambo la kukabidhiana kwa maandishi kwa tafsiri ya handing over notes tutalifanya Dodoma, sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Tumekuwa kuna bahati kwamba mambo haya yamefanyika Dar es Salaam na sisi tuko Dar es Salaam, kwa hiyo tuliona ni vizuri angalau tufanye mfano wa makabidhiano hapa Dar es Salaam. Sasa mimi kimsingi nitakabidhi taasisi ya Taifa ya Ukaguzi, ndicho ninachokabidhi taasisi, na taasisi ina mifumo yake, taasisi ina sheria zake, taasisi namna zake za kuiendesha. Kwa hiyo zote hizo zinasimamiwa na watu, na watu wa mwanzo kabisa ni hawa ambao wako mbele yetu hapa, na tumeshatambulishana na nimwambia watu hawa ndio ambao wananisaidia mimi kufanya kazi. Kazi yako kubwa kama Auditor General ni kusign reports, lakini zile reports unachukua responsibility ya kazi ambazo zimefanywa na watu wengi sana katika Tanzania nzima. Kwa hiyo hawa watu wa katikati ni watu muhimu sana katika utendaji wa kazi, na ni watu ambao ni lazima kuwatazama vizuri. Na nukta yangu ya pili ni hiyo ya kuwatazama vizuri watu kwa tafsiri ya capacity building. Ukitazama taasisi za ukaguzi zote, wanachokifanya vizuri sana ni ujengaji wa uwezo wa watu. Kwa hiyo wanachukua watu vyuo vikuu, halafu wanakuwa na system nzuri ya kuwafanya wawe wazuri ili waweze kufanya kazi bora zaidi. Kwa hilo ni muhimu sana kulifanya. Ni muhimu kwa sababu taasisi hii haina mfano mwingine katika Tanzania. Tunaweza kushirikiana na taasisi za nchi nyingine, lakini haiwezekani hapo ukapata counterpart. Kwa sababu hakuna counterpart capacity building, mara nyingi lazima ushirikiane na watu wa nchi nyingine. Kwa hiyo kujenga mahusiano na watu wa Afrika Kusini ambao kwa kweli tuna association inaitwa African Association of Supreme Audit Institutions. Ni taasisi muhimu sana katika utendaji wetu wa kazi, sababu ndio ambao wanatupa resources kwa ajili ya kufundisha watu wetu kila mwaka. Kwa hiyo ni taasisi muhimu sana vile vile, na nina hakika watu wangu watakuelezea namna ya mawasiliano na kufanya kazi nao vizuri. Karibu kila mwezi, kila miezi miwili kuna workshop inaendelea, na ni muhimu kupeleka watu wetu kwenye workshop ili kujenga uwezo wa watu wetu. Na labda niseme tu, mimi nimepokea ofisi hii kutoka kwa Bwana Uto 5 years ago, na naamini sikufanya any disruptions. Mimi huwa naamini kwamba changes zinaweza kutokea, lakini zitokee katika namna ambayo zimepangwa vizuri. Si mwaminifu wa mfumo ule wa kutoa watu wote and then unaweka new team with this and this. Usually kuna disruption. Disruption can be very expensive kwa institutions kama hizi ambazo mtu anajifunza kwa miaka mingi sana. Kufikia level ya JG, mtu amekaa katika ofisi 10 15 years ndio anapata nafasi. Kwa hiyo ile experience yake ni muhimu sana kuitransfer kwa mtu mwingine. Ukifanya immediate disruptive changes utapoteza ile institutional memory and then things will become much more difficult kufanya. Kwa hiyo nikasema hayo mawili niyaseme asubuhi hii ya leo. Huyu bwana nafahamu vizuri sana. Kichere ni wa kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wakati ule mimi nafundisha pale, hawa wanafunzi wetu. Na and then after that tumekutana TRA, alikuwa nafikiri kwa deputy then, and then you became the commissioner general. Kwa hiyo ni mtu ambaye si mgeni kwangu. Na nachoahidi ni kwamba akihitaji chochote kile kutoka kwangu binafsi au kutokana na ujuzi wangu wa hii miaka 5, nitampa anytime any day, siku yoyote akipiga simu I'll be ready for you. Karibu sana.
Asante sana.
Sasa kwa tunaendelea kukabidhi sasa hivi au baadaye?
Sasa hivi.
Sasa hivi. Sasa hapa tunatoa hiyo semblance ya kama makabidhiano. Ni sheria ya ukaguzi hii, Public Service Act Regulations. Kuna ripoti moja ya Human Resources Policy na ripoti moja ya ukaguzi.
Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana Profesa. Asante sana. Asante sana.
Labda kabla sijamaliza kabisa kuongea, nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sikuwashukuru watu wangu. Na labda kwa sababu hii ni fursa tumepata Dar es Salaam, ni vizuri niwashukuru watu wangu wote kwa ujumla wao wote, Wendy Masoi, Madawa Mgendera, Bwana Mashauri hapa, Imamu who was my PA for many many years, baadaye tukampeleka sehemu nyingine, na mwingine hayupo hapa, Salina Mkumba. These are my immediate duties. Wamefanya kazi kubwa sana kufanya taasisi hii ikaonekana, na pale ambapo mimi napata sifa, sifa si za kwangu, ni sifa za kwa wao na foot soldiers ambao wako mitaani huko wanafanya kazi za ukaguzi. Kwa hiyo nataka kwa niaba yao wote hawa niwashukuru kwa pamoja, na tulichokifanya katika hii miaka 5 ni kujenga mahusiano, na kujenga mahusiano hayamaliziki. Kwa pale tunapohitajiana tutafutane na tutafanya mazungumzo anytime. Nawashukuru sana jamani.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.